Cha kwanza mimi niseme ni kweli, mimi mwanamke niliyemuoa si mtu ambaye nimetoka naye mkoa mmoja. Nimekutana na mwanamke wa hapa hapa Masasi. Huyo mwanamke kwa kabila wenyewe wanaitwa Wamakonde.
Makonde.
Ehe. Lakini cha kushangaza kitu kikubwa kwenye hilo swala la nyama, maana mtu anaweza kaelewa nyama labda nyama ni vipi. Nyama mimi nilokuwa nimemwacha mke wangu ni nyama ya ng'ombe tu.
Nyama ya ng'ombe.
Ehe. Unajua kwa kipindi hichi kwa mikoa ya kusini huku kama Mtwara, asilimia nyingi tunategemea bahari. Kwa hiyo unapokuta nyama kwa kipindi hichi tunaenda kwenye msimu wa Christmas, nyama inapanda bei. Kilo ya nyama sasa hivi ni 12,000.
Kilo ya nyama huku Mtwara.
12,000. Ehe. Sasa nimejichanga changa nikasema mimi ndugu yangu ninunue nusu ya nyama. Kununua nyama ile nusu tumekata, yani wakati anakata nimeshika mimi kashika yeye. Tumekata tumekata tumepata vipande 12.
Nusu ya nyama umetoa vipande 12.
Ehe.
Wewe na yeye mmeshiriki kukata.
Na ukiangalia kwenye familia sisi tuna watoto wangapi? 4. Ina maana ukijumlisha tuna watoto wangapi? Mimi na mke wangu tukijumlisha na watoto 4 na mimi mwenyewe na mke wangu tunakuwa 6.
Watu 6.
12, ina maana vile vipande kila mmoja apate viwili viwili. Mwisho wa siku imefika muda wa sasa wa kula, nakutana vipande 5.
Mumekata nyama vipande 12 kabla ya kupika. Muda wa kula umefika, mmekutana vipande 5. Nini kilifuata?
Kilichofuata namuuliza mwenzangu, sasa hivi vipande vilikuwa 12, vimebaki 5, hivi 7 vimeenda wapi? Anambia, oh, nilionja. Hivi kweli kwa akili yako inakuingia akilini mwanamke aonje vipande 7? Nakuuliza wewe mtangazaji, vipande 7 mwanamke anaonjaje?
Vipande 7 vya nyama vipo, nasema alionja.
Ina maana kwenye watoto wale 4 tukijumlisha sisi wazazi vile vipande 6 hatuvipati, ina maana vipande 5 mmoja anapelea. Sasa asile yeye, nile mimi na wanangu. Nilichokifanya, vilivyobaki hivi 5 mimi na wanangu
Ukala kimoja kimoja.
tukala kimoja kimoja, ili yeye asione kama sisi tumemnyima. Nilichoamua nikamwambia mama, hapa tulipofikia panatosha.
Ukaandika taraka.
Nikaandika kabisa, nikachukua kwa mkono wangu, tena sio moja, talaka 3. Sitaki tena kumrejea.